Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, karibu kwa mara nyingine tena kutegea sikio matangazo yetu. Ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Baumesadi Francois Jean Makelele Kalajaden kwenye ufundi wa mitambo, na kukaribisha kwamba tanasi hadi tamati. Karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu na kwa ukipewa fursa ya kufuata habari muhimu ambazo leo zinaletwa naye Safari Alimasi Dilwe. Karibu sana kwenye habari muhimu.
Asante. Katika habari muhimu tutaanzia na hapa katika jiji la Baraka na taarifa zinazosema kuwa boti 4 kuvunjika, zingine zaidi ya 5 kubaki katika hali ya mipasuko na vizaa vingi vya kibiashara toka Uvira na Tanzania kuharibika. Hao ndio matokeo ya upepo mkali ulioripotiwa siku ya pili ya wiki tunayo ziwani Tanganyika mida ya mchana. Huko Sanza ni kwamba mtoto mmoja wa kike mwenye ukadiriwa kuwa na umri wa miaka 5 amefariki dunia kisha kugongwa na gari ya shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Tukio limeripotiwa mchana wa siku ya kwanza wiki tunayo kwenye barabara namba 5 ya taifa kijijini Sanza, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Bomesa di Francois huko Minova ni kwamba mtu mmoja aliyeitwa kwa jina la Response Balume John, mfanyabiashara maarufu, ameuawa kwa kupigwa risasi na majambazi ambao bado kujulikana usiku wa siku ya kwanza wiki tunayo ndani ya senta Minova, Sultani wa Buzi, tarafani Kalehe. Kwa jambo hilo, shirika la raia katika eneo hilo melaani kwa hali ya juu kitendo hicho cha uhalifu. Tumalizie habari muhimu yetu na huko Burundi ambako rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa wito kwa Umoja wa Ulaya kuungana kwa pamoja na mashirika mengine katika kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi hapo bila shaka naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Safari ya Alimasi Dilwe. Msikilizaji, hivi sasa tujikite kwenye undani wa uchambuzi wetu, tukianzia ndani ya mji wa Baraka ambapo kitengo cha Transcom mjini humu kimesema kitaendesha ukaguzi wa kinguvu au msako kama walivyopangilia ifikapo tarehe 11 Novemba 2024, licha ya mashirika ya uchukuzi wa watu pamoja na mizigo kuomba kuongezewa muda. Katika mazungumzo naye Wilonja Horedi Kikson, supervisor wa kitengo cha Transcom katika mji wa Baraka, amesema kuwa walitoa muda wa kutosha kwa ajili ya wachukuzi waweze kujiandaa vema, na pia ameomba kwa wale ambao bado kununua vitambulisho hivyo kuwasili kwenye ofisi hiyo kwa ajili ya kuvipata kama anavyoeleza.
Sisi kufatana na kibarua ambacho tumeandikia meya wa jiji, ndani ya kibarua chile tuliwapatia wale wasaidizi wetu ambao tunaita wa transporter, muna muda mule ndani ya ile kibarua ambao tulipana muda kuanza tariki 10 za mwezi wa 10 hadi tariki 9 za mwezi wa 11. Ile tulifanya kama vile fazi ya sensibilisation. Ifikapo tariki 11 mwezi wa 11 ndio pale tutafanya sasa ile kulipiza kwa nguvu, ndio bouclage yani. Sisi hatujui ingine muda gani tunaweza pana, na wakati kibarua tumekisha kukitoa zamani, na muda ile ya kusema muda mwafaka watu wajitokeze tuliipana, na yao pale tayari mwezi mzima tulipana kwa kila yoyote yule aliye na chombo cha uchukuzi wa watu na mizigo aje akanunue vitambulisho vyake.
Kaza huenda labda kuna kwa baadhi ya shirika ambazo hamkutuma kibarua kile mkaisha kuzimoja, na ndio maana kuna wale ambao wanapanda na kusema kwamba wao hawakujua, huenda labda ni kutokana na nyinyi kutaarifu katika shirika zote za wachukuzi na watu na mizigo.
Najua kibarua kimefikia kila shirika, hakuna shirika ambalo likosa kibarua, kila shirika lilipata kibarua, na ile ni kazi mwafaka kwa wale wa mashirika kutendele kazi kusensibilize watu yao juu tumaksimize maresete. Kwa wachukuzi, ujumbe ambao naweza nikaitoe ni kusema waje wanunue vitambulisho vyao, Kwa maana wengi wanajidanganya, baadhi ya wengi wanajidanganya kusema wao kuna sasa tutafanya matrafike, tutaenda kwa kamanda fulani hivi na hivi. Tunawahitaji waje. Ile mambo ya zamani haitakuwa ndio mambo ya sasa yatatumika. Waje wanunue vitambulisho vyao, kwa maana serikali inapenda ipate pesa zingie ndani ya mfuko, na hakuna mwenyewe yoyote yule atauza kitambulisho mwenyewe atapata bordereau de versement yake.
Daima pa Baraka, boti nne kuvunjika, zingine zaidi ya tano kubaki katika hali ya mipasuko na vizaa vingi vya kibiashara kutoka Uvira na Tanzania kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya upepo mkali ulioripotiwa siku ya pili ya wiki tunayo ziwani Tanganyika mida ya mchana. Mwenzetu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma amefuatilia taarifa hii kwa kina na kuandaa ripoti ifuatayo.
Upepo mkali ukishindikizwa na wimbi kubwa aina ya mlula ulitokea mjini Baraka ndani ya ziwa Tanganyika umesababisha matokeo mabaya kwa maboti ndani ya vivuko tofauti kama vile Aibas, Mwemezi, Matata pamoja na kwenye bandari la Mshimbaki. Kwenye kivuko cha Matata maarufu Plage JMC ambako kunaegeshea maboti toka Tanzania ili kupakua mizigo yao, boti liitwalo Furahisha limepasuka kwa upepo huo na kupelekea biashara nyingi kama vile simenti, unga wa ngano na zingine za aina tofauti kuharibika. Upande wa bandari ya Mshimbaki, boti itwayo Rekabavuge toka Tanzania limevunjika na kusababisha biashara yote iliyokuwa ndani ya boti hiyo kuharibika na nyingine kusambaa kiolela ndani ya ziwa Tanganyika. Na kule kwenye kivuko cha Mwemezi, boti ziitwazo Akulwe na Abonda toka Uvira zimevunjika na kupelekea biashara yote kama vile dumu za mafuta aina ya Oki, sabuni na zingine tofauti kuharibika na vingine kusambaa kiolela kwenye ziwa Tanganyika na kuchukuliwa na raia wanaokaa pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Hata hivyo, upande mwingine kwenye kivuko cha Aibas, boti zaidi ya nne zimevunjika kama vile boti ya Asenya imebaki na tundu kubwa kisha kujigonga kwenye kisiki cha mti na zingine kuharibika vibanda vyao. Mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi ni katika habari zetu zinazofuata.
Tujielekeze huko Lubonja ambako nitaendelea kufuatilia ili kuhakikisha swala la vizuizi barabarani kuanzia Fizi Center hadi Nyange vimesitishwa. Ndivyo amesema mkuu wa sekta ya Nganja Akili Bernard, ambaye upande mwingine amepongeza viongozi wa kijeshi kuona wanajikaza kuondoa vizuizi kwa kuheshimu kauli ya uongozi. Katika mazungumzo na Radio Kivu namba 1, huyo wa sekta ya Nganja ameanza kutoa picha ya namna mchakato ulivyo kwa sasa.
Hilo swala tunaendelea kulifuatilia, sababu siku hizi mbili nilikuwa Lulimba na tuliweza kufanya conseil de sécurité pale ya kuweza kuhakikisha na kujua kwamba ikiwa zile barrière payante ziliweza kutoka. Kwa kweli barrière zote kuanza Fizi Centre na hadi Lulimba hakuna barrière sauf barrière ya 17 km ndo niliona askari jeshi pale, lakini eneo zingine zote hizo hakuna barrière. Kutoka Lulimba hadi Misisi hakuna barrière. Kutoka Misisi kwenda Nyangi ndo tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya barrière ambazo hadi sasa zinalalama kwenye barabara, na hivyo tuliweza kuongea na komanda regiment pale Lulimba na kumwambia kwamba ni lazima aweze kuheshimisha mikanda barua tofauti ambazo zilitoa wakuu viongozi wa serikali, notamment ministre provincial wa intérieur na ministre national wa intérieur, nao pia waliweza kupiganisha hiyo.
Mwishowe Akili Bernard ameongeza kuwa kuondolewa kwa vizuizi hivyo ni ushindi wa raia ambao walikuwa wanalalama juu ya unyanyasaji wa tozo, kama alivyorejea mara tena.
Na waliweza kusikia ni kilio cha raia. Raia ilikuwa ikihangaika mno kwa kutembea, ni lazima aweze kutia pesa zingine mfukoni ili kwenda analipa hizo barrière payante, na akizikosa anakosa kusafiri, sababu ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwenye barabara. Lakini kwa sasa mambo yanakuwa shwari. Unafahamu, uongozi ni watu. Ikiwa kama uongozi ni watu, hauwezi ongoza eneo ambako hakuna watu. Na hilo swala la usalama ni swala ambalo ni kipaumbele kwangu, silali na tunaendelea kulifanyia kabisa kazi. Unaona, eneo ambako kuna mchanganyiko wa makabila, mchanganyiko wa watu, kuna umati wa watu, ni lazima vigezo kama na hivyo viweze kuwa vikionekana. Lakini niko pamoja na wa chef de groupement wangu na service za sécurité, tunaendelea kutia vichwa pamoja na kuangalia namna gani tunaweza kuendea msaada raia ili yale majanga yasikuwe yakionekana onekana mara kwa mara.
Hapa nilikuwa Misisi na tuliweza kulifanya hilo, tuliweza kuliongea na recommandation sécuritaire ziliweza kukamatiwa ambazo siwezi kuziongea kwenye microphone yako bwana journalist, lakini raia yangu ijue kwamba mimi kama vile kiongozi wao, hilo swala la usalama naendelea kulipigia kabisa na kulifanyia kazi.
Tuelekee huko Sanza. Mtoto mmoja wa kike mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 5 amefariki dunia kisha kugongwa na gari ya shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Tukio limeripotiwa mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye barabara namba 5 ya taifa kijijini Sanza, groupement ya Basimukuma Kaskazini, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Mashuhuda wa tukio wameeleza Radio Kivu kuwa ilikuwa mida ya saa 6 mchana pindi mtoto huyo alikuwa akitokea shuleni na wanafunzi wenzake, ndiposa alikutana na ajali hiyo mbaya pindi alipotaka kuvuka barabara. Huyo alifariki papo hapo na mwili wake kupelekwa kwenye mochwari ya hospitali kuu ya Nundu kwa kusubiri familia na harakati zingine. Lakini pia huko Mikenge hali ya usalama imerejea kuwa tulivu siku ya pili hii kijijini Mikenge, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga. Hivyo ni baada ya vurugu zilizoripotiwa Jumatatu ya wiki tunayo kwa kusababishwa na askari jeshi wa taifa FARDC. Duru za mahali zimesema shughuli mbalimbali zimerejea kama kawaida licha ya hali kuwa ya hekaheka kutokana na milio ya risasi iliyosikika ikifyatuliwa kiholela na askari jeshi hao na ambayo yalisababisha mtu mmoja kujeruhiwa. Huyo anaendelea kupata matibabu katika kituo cha afya cha mahali na hali yake inaendelea kuimarika taratibu. Msikilizaji, hivi sasa tuelekee huko Minova ambako mtu mmoja aliyeitwa kwa jina la Reponse Balume John, mfanyabiashara maarufu, ameuawa kwa kupigwa risasi na majambazi ambao bado kujulikana usiku wa siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya senta ya Minova, Sultani wa Buzi, tarafani Kalehe. Kwa jambo hilo, shirika la raia eneo hilo limelaani vikali kitendo hicho. Kwa mujibu wake Bwana Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia eneo hilo, amehakikisha habari hii na kuonesha kuwa marehemu aliingiliwa nyumbani mwake na kupigwa risasi mbili kichwani na kufariki papo hapo kama alivyoeleza.
Shirika la raia ndani ya groupement ya Buzi, territoire ya Kalehe, ndani ya province ya Sud Kivu, twahuzunika sana na INMK ya assassinat usiku wa hii siku ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 11, Bwana Reponse Balume John akiwa muuzisha unité, pia akiwa mtumishi ndani ya shop Airtel Money, ameweza kuuawa na watu wasiojulikana wakivaa sare za kijeshi. Watu hao, kulingana na utafiti ambao tumefanya, walikuja kwenye wewa kwenye moto, na walipokaribia wameondoka kwenye moto, ndipo wamemulaza masasi mbili kwenye kichwa na ameweza kufariki hapo hapo. Ni kwa mtu ambaye aliweza kupita kando ndivyo aliweza kujulisha kifo chake wakati alikuwa kwenye maiti, ila wajangili hao walikuwa wamekwisha kukimbia na kupotea ndani ya natiri.
Upande mwingine, shirika hilo la raia limeomba uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini wahalifu na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria, kama anavyorejea mara tena Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika hilo.
Ndio maana sisi twaomba kama shirika la raia, mauaji yamekuwa mengi na tunaomba auditorat militaire, service za défense na za sécurité, hata hizo za ordre ziweze kuungana mkono ili mabandia hao waweze kushikwa na kuadhibiwa. Na tunaomba ouverture ya procédure ya flagrance d'un moment à l'autre wakati wanashikwa. Pia tunaomba kwa wakaaji wote kuweza kuunga jeshi letu mkono na servisi zingine ili wawape habari kwa kudénicher hao mabandia, sababu haiwezekane wafanye mauaji na wapotee. Ni kusema wanakuwa ndani ya mji, watafutike na ngazi za serikali ziweze kuwa. Inakuwa opérateur économique wa ine ambaye anauawa na zaidi ya 10 ambao ni wakaaji wamekuwa Wahanga wa mauaji ya watu wenye kumiliki silaha ambao hawaja bado kuonekana. Ila kunakuwa wamoja wameshikwa na jeshi letu na wameweza kupelekwa huko Kabare, wengine Kavumu, na tunaamini kuwa hata hawa wataweza kushikwa na kujibu kwa vitendo vyao vya ugaidi.
Msikilizaji, hivi sasa nampisha Omari Makelele Ozil kwa dondoo za michezo. Ni kipi umeandaa, Ozil?
Asante sana mwenzangu Baumesadi Francois. Leo katika habari za michezo nikiwa na namba 9 mgongoni, tuanzie na habari ambazo zinasema kuwa mchezaji Jose Ugo wa klabu ya Chocha inayoshiriki ligi kuu ya huko nchini Peru amefariki dunia kisha kupigwa na radi wakati wa klabu hiyo ilipokuwa ikipambana kunako michuano ya ligi ya huko Peru. Katika ajali hiyo ya radi ambayo ilifikia kuua mchezaji huyo, wachezaji wengine kama golikipa Juan Chocha amelazwa kisha kuungua na radi hiyo, huku wachezaji wengine watatu wamejeruhiwa vikali, ila hali yao si mbaya. Vile vile kocha mkuu wa klabu ya Arsenal the Gunners Mikel Arteta ameweka wazi kuwa yupo tayari kumsajili mchezaji Leroy Sane katika kikosi chake dirisha ndogo la usajili mwezi Januari litakapofunguliwa. Leroy Sane yupo tayari kuondoka FC Bayern Munich kwa ajili ya kutafuta changamoto mpya fasi nyingine. Upande mwingine, uongozi wa juu wa klabu ya Arsenal the Gunners umefikia uamuzi ya kutoa kitita cha pauni milioni 120 ili kumsajili mchezaji wa klabu ya Newcastle na wa timu ya taifa ya Sweden Alexander Isak katika dirisha ndogo la usajili mwezi Januari. Endapo Arsenal itafanyikisha kumsajili mchezaji huyo kutoka Sweden, basi atakuwa amevunja historia kuwa mchezaji wa kwanza kuweza kusajiliwa pesa nyingi katika klabu hiyo ya hapo nchini Uingereza, the Gunners. Klabu ya Inter Milan pamoja na FC Barcelona wanapanga kumnunua kiungo wa kati wa Chelsea the Blues na wa timu ya taifa ya Argentina Enzo Fernandez, ambaye mustakabali wake huko katika klabu ya Chelsea the Blues haujafahamika.
Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, acha nikumbushe kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kutoka studio za redio ya kijamii Kivu. Tunatangaza kutoka Baraka kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika ripoti za wenzetu Komoba, watu wawili kufariki na wengine wengi kujeruhiwa vikali. Hayo ndio matokeo ya ajali ya barabarani iliyoripotiwa wikendi iliyopita Pamoba, jimboni Tanganyika. Majeruhi wamepelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu, kama inavyoangazia hapa ripoti yake Isdor Kashulwe kutoka Moba.
Ajali ya usafiri barabarani imesababisha vifo na milipuko mikubwa. Matokeo yanaleta kifo cha mtu mmoja na mmoja kulipuliwa vikali baada ya gari moja kuanguka katika mteremko wa kilima cha Mobapor Jumapili Novemba 3. Mtu mwingine amefariki siku moja baada ya kugongwa na pikipiki na wengine abiria kuumia vikali Jumamosi Novemba 2 mwaka 2024 mjini Kirungu. Mbio ya kupita kiasi ndio huenda kwa chanzo cha ajali hiyo ilitokea katika kipindi cha siku mbili. Kiongozi wa Kamishna ya Taifa ya Ukingo wa Barabara Sempera amesema kusikitishwa na ajali hiyo. Kabanga Ngoi Patrick ameitisha watembezaji wa vyombo vya usafirishaji barabarani kuheshimu kanuni ya usafiri barabarani kwa ajili ya kuepuka misiba.
Parce que contrôle technique wanapasha kuifanyia, banalipa ku Transcom et puis tunaipeleka ku TPI, bana contrôler maengins, tunajua ke hii engin ina permettre yo kutembea au hapana. Mais année yote hii hatukifanya juu ya problème ya ba autorité betu, ba autorité ba ku niveau provincial, ka bana lancer contrôle technique ndio itatupermettre si bisha yo kufanya province mzima, parce que hawezi kuifanya tu kumoba na ukalemia kwa kwako yanza kufanya. Ba motard tulikuwa na bambia ni problème bengepunguza tu max de vitesse, parce que hii accident inapita ku Kirungu ni cause na iko causé na max de vitesse. Juu ya nini? Parce que Kirungu mwile batu tulibafundishaka, ça fait déjà 2 ans yenye chapitre yenye ilifanyizwa recyclage. Kama banafanya recyclage déjà lao ndio tutayua kama hawa batu bata nani batapunguza ile max de vitesse, parce que hivi tuko na bombani, mais tutafanya nguvu ku message, tutaita ba président motard bangali gisi ya kuambia batu bapunguze juu ya problème ya max de vitesse ndio kuna fikia, parce que kuko benye banakomala leo na kupitaka bakwa recycler, mais beko mubalabala na njo beko na zaidi kufanya ile cause accident juu ya max de vitesse.
Walipuliwa bado wanaendelea kupata matibabu husika kwenye vituo vya afya. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashulwe, Radio Kivu.
Na kwenye habari ya kimataifa, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa wito kwa Umoja wa Ulaya kuungana kwa pamoja na mashirika mengine katika kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bukur Elias Daniel toka Burundi anaangazia mengi katika ripoti aliyotuandalia.
Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya rais Rosine Gatoni, amesema kuwa miongoni mwa yaliyojadiliana ni pamoja na kuimarisha usalama katika ukanda wa maziwa makuu hasa nchini DRC.
Mu vyo bayaze ahanini kuvyerekeye ubuzima bw'akarere k'ibiyaga binini, bakaba bashimikiye cane cane ku kibazo c'umutekano mu karere, ikibazo gihanze akarere kandi ikibazo kijanye n'iterambere, aho bashimikiye cane cane aho biboneye bonyene yuko igihugu gisanzwe kiri mu nyubako, ivyo bikaba vyerekana yuko Abarundi baremye, Abarundi bari ku kivi, Abarundi bariko barubaka ya mbonakazoza, igihugu cishira kikizana mu 2040, Uburundi buteye imbere mu 2060.
Vitu ambavyo wamegusia zaidi ni suala la amani katika ukanda huu wa maziwa makuu hasa mashariki mwa DRC. Umoja wa Ulaya umekuwa ukisaidia sana katika kurejesha amani katika ukanda huo, na ndio maana wameangazia kuhusiana na makubaliano yaliyosainiwa jijini Nairobi na Rwanda ili amani iweze kupatikana. Lakini pia wameangazia kuhusiana na maendeleo ya nchi ya Burundi na ukanda wa maziwa makuu, lakini akitoa pongezi kwa Rais Evariste Ndayishimiye kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa COMESA na nchi kuendelea kupambana katika masuala ya maendeleo.
Muri ivyo baganiriye rero, umukuru w'igihugu c'Uburundi yashimikiye cane aho yateye akamo iryo shirahamwe kugira ngo amashirahamwe mpuzamakungu yose agire urunani mu gushigikira igihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo kugira ngo agwanye imigwi yose ihungabanya umutekano, imigwi yose y'iterabwoba, imigwi yose ituma umwenegihugu ataroranirwa.
Katika mazungumzo yao, Rais Evariste Ndayishimiye ametoa wito kwa Umoja wa Ulaya kuungana na mashirika mengine kwa pamoja katika kurejesha amani nchini DRC na kupambana na makundi yote yenye silaha yanayovuruga usalama wa raia. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kufikia hapo ndipo natamatisha uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Ni kushukuru sana ambao umenitegea sikio mwanzo hadi tamati. Nimshukuru vile vile Jean Makelele Karajaden aliyekuwa kwenye ufundi wa mitambo. Sitoweka kando Safari Alimasi Dilo aliyenisaidia kwenye usomaji wa habari muhimu, lakini pia Omari Makelele Uzil aliyedondoa habari za michezo na wariri wengine wote ambao tulishirikiana nao. Jina langu ni Baomesadi Francois, mchambuzi wako wa siku. Sina la ziada, baki na matangazo yetu.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.